Jana ilitokea tukio moja la ndugu yetu Njungu Ndaki, mkazi wa Katalio, alienda kupanda nguzo za umeme, tena ile highway kabisa, juu kabisa akapanda. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba huyu Njungu Ndaki alikuwa ni mgonjwa na alikuwa kwa mganga wa kienyeji pale Mwibagi. Kwa pale familia yake, kwa maelezo yao kwamba alitoroka kwa mganga. Sasa kutoroka kwa mganga, basi akili kamtuma kwenda kupanda ile nguzo, sababu alikuwa na changamoto ya akili, yaani akili yake haiko sawa. Kwa alivyopanda pale, ibidi vyombo vya ulinzi wa usalama, polisi kutoka Kiabakari pamoja na watu wa TANESCO kwenda pale kwa ajili ya kumshusha, kumbembeleza ashuke, hakushuka. Hadi wakatumia uzoefu wao na ujuzi wao na akakata umeme kwa ajili ya kumshusha ili kuweza kuchukua hatua nyingine. Walivyomshusha pale, wakampeleka kituo cha Butiama cha polisi, na baadaye wakafuatilia, wakaita ndugu zao. Ndugu zao wakaenda pale, kimsingi nao wakaeleza kwamba alikuwa na changamoto ya akili na alikuwa kwa mganga. Baada ya hapo walikabidhiwa ndugu na wakashauriwa na jeshi la polisi kwamba wampeleke hospitalini. Lakini Watanzania tuna uhuru wa kupata matibabu na bado tunaamini na njia nyingine pia mbadala za matibabu. Wao kama familia wakaamua tena kumpeleka kwa mganga Bariadi.